Kwa maisha ya mjini, umbali wa kutembea kilomita 6 kwenda na kurudi ni sehemu ya mazoezi ya mtu mzima anayetaka kupunguza uzito uliozidi ama kuweka mwili sawa. Lakini katika halmashauri ya Mtwara, eneo la Mbawala panapopatikana shule ya msingi Mbawala, wanafunzi wa madarasa ya awali hadi la pili walikuwa wakilazimika kutembea umbali huo kufata shule.
Hapo wananchi waliamua kujitolea na kujenga darasa moja ambalo ni lile pale ambalo lilikuwa linatumika kwa darasa la kwanza, darasa la awali la kwanza na la pili, wakitumia chumba kimoja kile pale. Baada ya miaka 5 kupita kama hivi sasa, ndipo sasa mama yetu Samia Hassan Suluhu akatuletea mradi wa ujenzi wa madarasa mawili unaotokana na COVID-19 mwaka 2021 mwezi wa 11, ndipo sasa wananchi wakachangamkia fursa na kuanza kujitolea kwa kujenga madarasa mawili ambayo yanaonekana hapa mbele yetu.
Kwa kuwa wananchi walikuwa na hamu nacho hicho kitu, walijitolea kwa moyo wao wote usiku na mchana. Huo msingi ulichimbwa siku moja usiku kamalizika, baada ya kuja Mheshimiwa DC ambaye Dastan Kiobe kuja kuzindua asubuhi. Kwanza kachimba usiku kaisha, siku iliyofuata taratibu za ujenzi zikafuata.
Walau sasa ahueni imegonga hodi kwao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwajengea madarasa katika shule shikizi yao ya Mihembe.
Uwepo madarasa mawili saa hizi, kwa hiyo wananchi wamefurahia, pia wameweza kupunguziwa umbali kwa watoto wao kutoka hapa Mihembe kuelekea shule ya msingi Mbawala, ambapo ukiangalia kwa umbali ni kama kilomita 5.5 au 6 hivi. Kwa watoto wadogo awali darasa la kwanza na la pili wanaweza kutumia madarasa yao mazuri ambayo sasa hivi tunayatumia.
Mama Yuko Kazini.